A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine ndugu wapenzi aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukutana tukakumbushana yaliyokuwa ya kheri na tukakatazana yaliyokuwa mabaya tukayaacha ili tupate ridha zake na mapenzi yake. Ndugu wapenzi, leo mada yetu itakuwa vipi unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza naye sana na yeye anatusemesha sana, lakini vipi tuko na Allah subhanahu wa ta'ala, tunavyomzungumzisha, tunavyomuomba, anavyotusemesha, tuko kwenye hala gani? Ni muhimu sana kila mmoja ajue kuwa anamzungumzisha Allah, Mola wa ulimwengu wote, Mola aliyetuumba na kutupa vingi vizuri, na kila siku anatupa siku mpya na pumzi mpya na mengi ambayo hatuwezi hata kuyahesabu. Kwa hivyo sana tunachukua umuhimu tunapozungumza na watu wawe wowote wale, hususan akiwa ni mkubwa wako kazini au ni mume wako, ni mke wako, ni rafiki, ni nani. Tunakuwa na hadhari sana ndugu wapenzi, ili nini? Tusiwakere, watusikilize, na wao wanapotusemesha si tunakuwa very attentive, tunawasikiliza uzuri. Lakini vipi tuone tunapozungumza na Allah? Je, umepata kufikiria ndugu mpenzi, vipi unazungumza na Mola wako? Wengi wetu huwa tunaomba, tunasoma na kurudia maneno mengi kila siku na ibada nyingi. Tunapomaliza kuswali tunamuomba, tukiwa na shida tunamuomba, tunaisoma Qur'ani, tumeihifadhi, tunaisomesha. Lakini baada ya muda maneno hayo huwa ni tabia tu tumeizoea. Qur'ani tunazozisoma, ikawa mtu ana nyiradi zake, mi siwezi, lazima nisome Yasin, Alwaqia, Maaraf wesh, dua zote tunaomba, ikawa ni mazoea, mdomo tu unakwenda, lakini nafsi haina habari. Maneno ya Allah tunayasoma na utusemesha kwenye Qur'ani yakatupita kama upepo, ikawa ni mazoea. Si vibaya kumuomba, si vibaya kumsemesha, si vibaya kufanya yote, lakini inakuwa ni mazoea tu, bila kuwa tunapata ladha ya maneno ya Allah au maneno yetu yana ladha na uzuri na utamu kwa Allah na faida. Huwa tunasema kwa ndimi zetu, lakini nyoyo ziko tupu, ila man rahima rabbi. Unaomba mazuri, unarudi kujitia kwenye ubaya. Unasoma Qur'ani, unakatazwa mabaya, halafu unakwenda unayafanya baada ya kusoma tu. Unasali, unamuomba Mwenyezi Mungu akuhidi asikupeleke njia mbaya. Ukimaliza kuswali, wewe ndio unakwenda tena kwa furaha, unakwenda kuenjoy, unakwenda rusha roho, unakwenda ati kujifurahisha, unasema basi watu wafurahi. Lakini furaha kwenye Uislamu haziko kwenye kumuasi Allah. Sasa umesoma nini? Umeomba nini? Umesikiliza nini? Tunapomsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumsikiliza anayotueleza, lazima nyoyo zipate habari, nyoyo zipate utulivu na faida kwenye maisha yetu. Na pia tubadilike na kumshukuru saa yote kwa yale mengi aliyotupa, si uhodari wetu. Hata kama tumesoma, lakini taufiki inatoka kwa Allah. Bila taufiki ya Allah hatuwezi kupata lolote, sisi tunajidanganya. Kwa hivyo shukrani lazima iweko saa yote, lakini utashukuru pale ikiwa nafsi imekaa pamoja na Allah saa yote. Kwa jambo dogo atakalokupa utashukuru, Lakini kama dunia ndiyo imetushughulisha na amri za Allah hatuzifanyi kazi, shukrani itakuwa hamna au ni kidogo sana. Tunajua kuwa kila jambo haliwi tu sudfa ati by accident, bali ni Allah kapanga. Tunajua, tuna amin qadar wal qadha, tuna amin. Hata mvua haiji tu kwa kuwa mimi na wewe tunataka mvua, la, inakuja kwa Allah mwenyewe kapanga. Wewe hauendi mahali haupati riziki ila Allah kisha kupangia riziki zako zote zitatokana na nini na wapi. Tunapomzungumzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiwe kama tunavyowasemesha watu, bali iwe ni alaka baina ya nafsi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala zifungamane. Maana wewe unayemsemesha ni yule anayekusikiliza na anayekupenda na aliyekwambia mwenyewe niombe, na mengi amekupa leo hapa duniani na mengi aliyokuandalia kesho. Mwenyezi Mungu atujalie ili upande daraja, maana ukimsikiliza Allah na ukafuata amri zake ni daraja kubwa unapanda, sio daraja za duniani. Leo kiti umekaa wewe, kesho atakaa mwingine. Leo kazi umepata, kesho huna. La, daraja za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni daraja za duniani na akhera. Leo tunaikimbilia dunia na watu, hatuna fursa ya kupata utamu wa maneno ya Allah ambayo ni Qur'ani. Tunaisoma tena sana tu, wala dua tunazoomba tunaomba sana pia. Mwenyewe kasema ud'uni astajib lakum, niombeni. Leo nani atakwambia njoo niombe? Hata bali ukiomba mara moja, ya pili, ya tatu, atakwambia hana au hataki au umezidi. Kwa hivyo unaposoma maneno ya Allah upate utamu wa Qur'ani, maana anayekusemesha ni Allah na yale ni maneno yake. Hii fanya, hii usifanye. Kwa nini unakuwa mkaidi? Hii halali, hii haramu. Kwa nini unaharamisha na kuhalalisha unavyovitaka? Hii bid'a, hii laana, kwa nini unajifanya hivyo binadamu? Ukaidi wako utakufikisha wapi? Utakosa yote ya dunia na akhera. Hata kama leo we ni tajiri, ni milionea, lakini umilionea wako na utajiri wako utakwisha dakika moja basi. Mauti ni kama taa kuwasha na kuzima tu basi. Dakika unafanya switch pop, mauti yanakujia. Kila ulivyo navyo unaviacha, lakini ulivyovichuma vilivyokwenda vimekwenda, na utakavyovichukua utavichukua. Unakimbilia kusali, lakini akili iko inafikiria nini baada ya sala, naenda wapi, naonana na nani, nafanya nini? Unasali mara nyingine hujui ni rakaa ngapi ulizoswali, kwa sababu fikra nyingi kwenye akili ziko zinakwenda, na huku umesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akili iko kwengine. Hebu nenda uingie meeting kazini, akili yako utaiweka pale pale juu ya meza ulipokaa wewe, hauipeleki nje kwa sababu unaogopa kufutwa kazi. Allah Ghafurur Rahim, Allah Karim, Allah Wadud. Hatufukuzi tu wala hatuadhibu tu, la, anatupa fursa turudi, tutubu, tuache mabaya. Kwa hivyo unakimbilia kuswali, la baada ya kuswali hujui umesoma nini, hujui umefanya nini, hujui umeomba nini. Unatoa salamu na mabio, unakwenda kule ambako hakumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha unataka uridhike? Unajidanganya mpenzi. Hauwezi kuridhika wewe ikiwa unamkera Allah kwa yale mambo aliyokuambia usiyafanye na ukayashikilia. Kwa hivyo nafsi iko mbali na akili iko mbali, alafu unasema ibilisi. Ibilisi haingii kwenye sala mpenzi. Ibilisi vipi ataingia kwenye sala na wewe unamsujudia Allah na unamsemesha Allah? Ibilisi anakupa fikra kabla ya sala, sasa zimekujaa akilini, unakwenda unatawadha, unaingia kusali bila ya khushu. Kwa hivyo zile fikra zako za nje ya sala kabla hujaingia kuswali ndio zile zinakubabaisha. Fikra za jana, Nilikutana na nani vile, aliniambia nini, aliniambia tutaonana saa ngapi. Hizi ndo zinakujia. Nafsi iko mbali, na ndio hivyo unavyosoma havina maana kabisa. Ulivyoomba, ulivyosoma vimekwenda habaan manthura. Unazisoma aya, ukitoka pale umeomba hidaya, unakwenda kujitokomeza. Unasema alhamdulillah, ukiondoka hapo unalalamika, unalia, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Ni kama kupeleka barua isiyo na anwani. Zamani tukipeleka barua za kuandika za karatasi, lakini lazima utie address, anwani, barua inakwenda wapi, inakwenda kwa nani, ndio itafika. Lakini barua uifunge bahasha uipeleke, itakwenda wapi? Itabaki hapo hapo post office. Kama kuna sanduku itabakia ndani ya sanduku mpaka kiama kisimame. Kama umempa mtu atahangaika nao, hukumwambia aipeleke wapi. Kwa hivyo ikiwa utasali na moyo hauko hapo, akili haiko hapo, ni kama tu ulotia maji na kila kitu kikenda na maji. Zungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala na wajue nini inahitajia. Inahitajia khushu, ujue wapi umesimama na umemsimamia, umemlekea nani. Fikra zako ziwe pale na ujishushe, usijifanye wewe jabari, wewe kubari kwa kuwa mimi ni mkubwa. Ukubwa wako haumshtui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ukubwa pia ni yeye aliyekupa cheo hicho ukawa mkubwa. Sote tungekuwa wakubwa, ingekuwa hakuna wadogo, lakini Mwenyezi Mungu akajalia wengine wawe mabosi, wengine wawe ni wafanyikazi. Kwa hivyo ujishushe cheo chako pale, wewe si mkubwa wala si chochote wala huna nguvu, unaweza kuanguka hapo hapo ukafa na umesimama. Nafsi iwe na habari kuwa wewe umesimama unaswali na unamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, humsemeshi ndugu wala rafiki wala mke wala mume wala mtoto. Fikiria pale unapokaa na mtu unayempenda, unayemheshimu, unayetaka kumweleza mambo yako au kumuomba haja zako, vipi unakuwa? Unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mpole, unakuwa uko pale, akili yako na mwili wako yote iko pale, unakuwa attentive, wanakuambia hutumii simu, huondoki haraka haraka, unakaa mpaka umalize maneno yako na yeye akujibu, mupatane, huna haraka. Lakini leo kwenye sala una haraka, kwenye kusoma Qur'ani una haraka. Haraka unakwenda wapi? Ya kufanyiwa haraka hatuyafanyii, ndugu wapenzi, lakini yanayotaka utulivu ndio tukayafanyia haraka. Basi je, yule aliyekuumba na kukupa vyote hivyo ulivyo navyo, na pia aliyekuambia niombeni, ud'uni astajib lakum, vipi patakiwa uwe na yeye yuko anakusikiliza, haondoki wala hakudharau. Ikiwa wewe humuoni, yeye anakuona. Fikiria sana. Ikiwa wewe hujali, yeye anakujali sana na anakupenda sana. Ukifikiria haya, hutoshughulishwa. Ukiwa unasali, unasoma Qur'ani, utakuwa huna haraka. Au soma Qur'ani ukiifunga, ukiifungua, ukiifunga, maana umekaa mahala watu wanazungumza na wewe unatia lako, watu wanasengenya na wewe unatoa yako. Unafunga ukifungua Qur'ani na pale Allah anakusemesha. Ya Rabbi, subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Yaani hii ni dharau. Kwani mpaka useme mimi na dharau? Hii ni dharau. Soma Qur'ani mahala hakuna watu wanaozungumza, ndio Qur'ani utaipa masikio yako ya moyoni na utasoma kwa mdomo ulioko moyoni, maneno yatakuingia. Kwa hivyo, na ukiwa unaomba dua pia uombe dua moyo wako uko hadhir, ujue nani unayemuomba, si mamako wala si babako. Huyu atakupa tu, ikiwa hakukupa leo, kesho, kesho akukupa kile unachotaka, atakupa vingine vyenye kheri kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatazami maombi mazuri wala marefu, bali ni moyo ulio hadhir.
Hahitaji maneno mengi wala ya kupangwa kama mashairi, la, lakini ni ukweli wako anautaka na usafi wa moyo wako. Moyo wako na ulimi wako lazima viwe pamoja, vinatumika kwa kusali, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuomba. Maadhali unayomfanyia hayo ni Allah. Unasoma Qur'ani kumsikiliza, unasali kuzungumza naye, na unamuomba kutarajia majibu yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo lazima moyo na ulimi vilingane, sio unasema tu. Mara nyingine, kwa mfano, tunafanya adhkar, unamkuta mtu kakaa na jitasbihi lake lile kubwa la Madina, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, lakini yuko wapi? Yuko mbele ya televizioni anatizama msalsal. Yule akishutiwa bastola asema ashakufa. Ulimwona saa ngapi ankufa na wewe una la ilaha illallah? Umekosesha utamu na uzuri wa la ilaha illallah na utukufu wake. Ni ulimi tu unakwenda, moyo uko kwenye TV, masikio yako kwenye TV. Au kama hivyo nasema, umekaa mbele za watu, wewe unafanya adhkar, lakini watu wakisengenya naambia na mimi niliyajua hayo, nilikuwa sitaki kuwaambia tu. Kwa hivyo yani hauko hadhir na yale unayoyasema. Adhkar ni dawa, ni dawa kwa maradhi yote. Kwa hivyo lazima tujue moyo wako na ulimi wako viwe pamoja kila mara ukitaka kumsemesha Allah. Hata ukimuomba kwa sauti ndogo pia anakusikia. Si lazima upige makelele, lakini kwa taratibu ndani ya moyo wako unamuomba Allah, anajua unamuomba nini. Unaomba maghfira, una haja zako, ni mgonjwa unaomba dawa, anakujua. Hataki kelele yeye. Sio muhimu uko wapi, pia wewe ni nani. Sio muhimu uko wapi au wewe ni nani, tajiri, maskini, ni mke, ni mume. Unaweza kumuomba na yuko na wewe. Sio mahala maalumu, saa maalumu, wakati maalumu, mwezi maalumu ndio wa kumuomba Allah na kumsemesha. Wakati wowote uliokuwa wewe mwenyewe unao na yeye yuko tayari. Ndipo aliposema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Amewasifu hawa wanaomdhukuru, wanaomtaja, wanaomwita, wanaomlilia, wakiwa wamesimama, wamekaa, wamelala kwa ubavu. Hata huko njiani, barabarani, wewe zungumza na Mola wako. Uko umekaa unangojea hospitali, dori yako ifike uingie kwa dokta, mdhukuru Mola wako, muombe Mola wako, mimi niingie kwa daktari na huyu daktari umpe nuru ayaone maradhi yangu na aweze kunitibu. Maana anayetibu ni Allah, lakini lazima tumuombe. Daktari ni sababu, dawa ni sababu tu. Kwa hivyo saa yote una fursa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio pate ruksa kwa yoyote au pitie kwa yoyote. Sio useme mimi nenda kwa fulani aniombee. Omba mwenyewe. Dua ambayo waweza kuiomba ni dua ya mamako, babako. Hao watakuombea ndani ya nafsi yao, hawadanganyi. Hakuna mzazi anayemwombea mwanawe mabaya, lakini waliobakia hatuwajui. Kwa hivyo unataka wewe mwambie mamako, niombee dua fulani, mimi nina haja kitu fulani, babako. Hawa ni wazee, dua zao hazirudi, wala hayuko mbali Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni sisi tu ndio tunasahau vipi ukaribu wake kwetu. Yuko karibu sana. Aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na wakikuuliza waja wangu habari yangu, mi niko karibu. Hakusema waambie, hakuna kuwaambia hapa, la, kuambia ni risala nyingine, lakini hapa niko karibu. Anasema Allah, niko karibu, niko karibu na wao. Hawataki wasta, hawataki kujuana, hawataki honga, hawataki chochote. Mlango wa Allah uko wazi saa yote, masaa 24 uko wazi, lakini mimi na wewe tunauona uko mbali, tunaona uvivu. La, hebu tujiulize ndugu wapenzi, vipi ulikuwa unamsemesha Allah?
Baada ya kuyasikia haya, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi? Unamsikiliza vipi? Au ulikuwa na haraka haraka? Au ukiwa tu na haja na matatizo na maradhi na dhiki na hakadha, ndo unamsogelea? Vipi shukrani zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyokupa? Unamshukuru kwa kutumia vizuri hayo aliyokupa, siha yako, wakati wako, mali yako, watoto wako na vingi. Maana hivyo ndio imani yako itakuwa na nguvu. Kila ukimshukuru Allah anakuambia nitakuzidishia, itazidi imani na utazidi wewe kusogea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana unajua hakuna anayeweza kukufanyia lolote bila tawfik min Allah. Je, wewe ni katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akitajwa nafsi inapata habari, wajilat qulubuhum, zinaruka nafsi zao, zinashtuka nafsi zao kwa mapenzi? Au ni wale akitajwa Allah, bwana, hebu tuzungumze mazungumzo mengine. No, bila ya kumdhukuru Allah mazungumzo mengine hayana maana. Hivyo maisha yakiwa poa au mazuri, tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa man rahima rabbi, anayemshukuru. Lakini dakika tu yakija mambo ya kutupa huzuni, tunamkimbilia kwa haraka, tunauona kama mlango wake uko wazi. Hii inakuwa kama unafanya naye business. No. Allah anataka umshukuru saa yote. Alichokupa ni kiasi chako. Usitaki kupewa Jabal Uhud likakuangusha likakuangukia. Shukuru kwa ulionayo ili yapate baraka. Je, wewe akikujia mtu wakati wa shida tu, utakuwa huyo ni rafiki yako kweli? Urafiki gani huo? Akiwa na shida anakujia, akiwa hana shida hakujui. Kama hata ukiwa waumwa mpatikana jambo hasogei kabisa, utafurahi? Taban la. Mafungamano ni wakati wote. Je, wapo ni wa Mola wako kufungamana naye? Wapo karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajenga imani yako, imani inazidi, maana unayefahamu yale anayokuamrisha unayafanyia kazi na aliyokukataza unayaacha. Leo sala imekuwa ni mazoea tu, kwenda msikitini mara tano au kusali nyumbani kwa wakati shadhin unasali, maana tumefanya kama tumeshazoea tu, lakini sala zetu ziko vipi? Na Qurani kinkuwa kitabu tu kama vitabu vingine, sio kile kitabu special ambao ni maisha yetu. Ndio maana tunaona mambo mengi mazito, tukalia dunia nzito, ubaya umezidi, hasadi zimechagaa, kwa sababu sisi wenyewe tumedharau mambo ya Allah. Sala na Qurani ni vitu viwili muhimu sana, na ndio maisha yetu, na ndio maisha yatafuzu ukisimamisha sala zako kwa namna inayotakiwa na kuisoma Qurani na kuifanyia kazi. Kwa hivyo sio kuwa Qurani ni maisha yetu au tupate ulinzi wa Iblisi kwa kuisoma, sio kuiweka ndani ya gari wala sio kuweka mashafu juu ya kitanda wala kujaza ndani ya nyumba. Unaposoma Qurani Allah anakusemesha na kuambia. Unaposwali wewe umepata fursa ya kumsemesha Allah na kumuomba. Basi kila mara ukisoma Qurani fikiria nini anakuambia Allah, fuata na mabaya yaache. Jiambie mimi niko na Allah. Elewa kuwa uko mbele ya Muumba, Muumba wako, na wewe ni mtumwa. Hata uwe na daraja gani duniani, lakini mbele ya Allah wewe ni mtumwa, ukitaka ukikataa. Usiombe tu unayoyataka, nataka nataka nataka. Wataka nini? Omba yenye kheri, kheri kwa dunia yako na kheri kwa akhira yako. Ndio Allah atakupa yale yaliyokuwa mazuri, hautofanya maisrafu na utamkumbuka daiman. Kila ukikaa utakumbuka Allah kanipa haya. Usialilie uliokuwa hujapewa, sio kheri labda, lakini jiulize uliopewa vipi shukrani yako. Usione kwa kuwa wewe ni hodari au mtoto wa fulani au kabila fulani au unaishi nchi fulani, la, haijahusu. Kwa Mwenyezi Mungu sote sawa.
ila kwa uchamungu wetu ndio tuna tofauti. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kumuomba na tukawa na shukrani na tukawa na khushuu na tusikilize maneno anayotuambia, tusiwe wakaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.